ZumaridiNews TV.
Shangilia mbele ya Zumaridi. Shangilia Bwana wako. Shangilia Zumaridi mamlaka ya Bwana. Shangilia mbele ya Zumaridi. Shangilia Bwana wako. Shangilia Zumaridi mamlaka ya Bwana. Ameingia Zumaridi mamlaka ya Bwana. Ameingia Alfa na Omega. Hapo uliposimama kwa utulivu kabisa, tayari ameshaingia mwenye mbingu, tayari amewasili ndani ya hekalu lake mwenye kuabudiwa. Nimekujenga utafakari matendo aliyoyatenda, ndio yametufanya tumtambue kuwa ni Bwana wetu. Na anahangaika usiku na hata mchana kwa ajili ya kuhakikisha sisi tunakuwa tuko salama, kwa ajili ya kuhakikisha sisi tuinuliwe, kwa ajili ya kuhakikisha sisi tuilisi mbingu, kwa ajili ya kuhakikisha sisi tuwe salama. Ninapoenda kumkaribisha katikati ya madhabahu, naomba ushangilie, upige nderemo za kutosha, upige makofi ya kutosha. Ameingia muumba wako, ameingia aliyetoa kansa, ameingia aliyetupa huduma. We tayari kwa ajili ya kumsikiliza na kumpokea. Naomba tumshangilie Mfalme Zumaridi mamlaka Bwana. Shangilia, shangilia, shangilia. Karibu mfalme. Karibu baba. Karibu mfalme. Karibu baba. Mungu wetu.
Amen, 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 amen. Amen, haleluya. Naomba tukae na Mungu atubariki sana watumishi wa Mungu. Zumaridi safi. Zumaridi oye! Mpigie makofi Mfalme Zumaridi.
Double K Classic. Double K Classic.
Umenitenga na wengine, wewe umenivusha na mengine.
Kama kudensi mimi acha nidensi kwa sababu nimempata Mungu. Kama kucheza mimi acha nicheze, kama kuimba mimi acha niimbe, kama kudensi mimi acha nidensi kwa sababu nimempata Mungu. Ona roho ya kupenda tulikutenda kutokalia ukavumilia, Mungu shatufunza roho inauma furaha kufanya umetupenda. Ona roho ya kupenda tulikutenda kutokalia ukavumilia, Mungu shatufunza roho inauma furaha kufanya umetupenda.
Upendo wako nimeona kwangu, ufupi wako nimeona kwangu, hata uzima nimeona kwangu. Kukutukuza mimi sichoki, kukuabudu mimi sichoki, hata kukupenda mimi sichoki. Mfalme wangu, kukutukuza mimi sichoki, kukuabudu mimi sichoki, hata kukupenda mimi sichoki. Mfalme wangu.
Sema amen. Say amen. Kanisa amen. Kanisa amen. Sema tena amen. Haleluya. Haleluya. Naomba tukae. Na yaani nina raha mno. Sema amina maana mfalme Zumaridi. Aiwe mfalme Zumaridi. Nawaomba sana kukaa katika hali ya utakatifu. Tusije tukapokea hewa. Sadaka kubwa kama hii imemgusa Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Tulikuwa tumelala juzi. Lala tu vizuri. Mtumishi wa Mungu Janeta akatokewa na Mungu. Mungu akamtokea akamchukua. Alipomchukua akampeleka sehemu kwenye maono. Akaambiwa tazama hapo. Alipoambiwa tazama akaona likiumbe. Anaambiwa na Mungu Baba, tazama hapo. Alipotazama akaona likiumbe likubwa sana, linatikisika, linatikisika, linatikisika. Akaambiwa unaona nini? Naona kiumbe sikiwezi kukielezea. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Akaambiwa unaona hicho kiumbe kinachotikisika? Hiyo ni sadaka ya mwanangu inanena. Sema amina bwana mfalme. Hiyo ni sadaka. Ni sadaka ya mwanangu inanena. Unaliona inacheza inatikisika, hilo ni sadaka la mwanangu mfalme Zumaridi. Ile kutikisika ni kunena. Sema amina bwana mfalme. Kwa sasa hata wewe ukikaa katika hali ya utakatifu, ukikaa katika hali ya usafi, ukitamka lolote ukamwomba Mungu linatimia. Maana tayari sadaka inanena kwa habari ya kanisa, kwa habari ya Zumaridi, kwa habari ya dunia, kwa habari ya kila kitu inanena. Sema amina bwana mfalme Zumaridi. Inanena, linatikisika, linayumba, liko hivi. Akaambia unaliona natikisika hivyo, linanena. Kwa hata wewe ukilio chini ya mfalme Zumaridi, unayemtambua mfalme Zumaridi kiundani, ukiwa katika hali ya usafi, hali ya kutomchukiza Mungu, ukiomba lolote Mungu anakutimizia. Maana ni sadaka kubwa sana. Sadaka Wanadamu ni dhambi. Dhambi ndio inafanya Mungu asituone. Dhambi ndio inafanya Mungu asitugeukie. Sadaka kubwa kama hiyo, ukitamka wote Mungu anakutendea. Maana mimi nimeibeba, mimi nimekubeba wewe. Mimi nimekubeba. Atukuzwe mfalme. Lakini na wewe pia umejikakamua, umewekamo cha kwako. Kwa kikiunganika cha kwako na cha baba kinanena. Kwa kimuomba Mungu lolote kupitia sadaka hiyo kaitaja, inanena. Maana ya kunena ni kujibiwa. Sema amina mwana mfalme Ismaili. Maana ya sadaka kunena ni kujibiwa mahitaji yako unayoyaomba mbele za Mungu. Linatikisika, linasubiria maombi, ni sadaka. Mtoto wa Zumaridi nani aseme lolote? Sadaka itoe majibu. Sadaka inabomoa ngome za shetani. Sadaka inaangamiza ufalme wa giza. Sadaka inafungua vifungo vya shetani. Sadaka inalaani kibaya kinachokuzunguka wewe, kinalaaniwa kupitia sadaka. Haleluya, mfalme Ismaili. Sadaka inalaani chochote kibaya kinachotaka kumfikia mtoto wa mfalme, mtoto wa mtawala, kinageuka kuwa laana kwa yule aliyekituma kwako. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Kwa sadaka inanena. Omba, piga magoti, muombe, ipeleke ile sadaka iliyotikisika pale. Omba ukiwa mtakatifu, ujitakase, ujisafishe, utubu dhambi zako zote, ujioshe, kisha umwambie Zumaridi, kupitia sadaka iliyotikisika nitendee jambo hili. Kwangu limekuwa ligumu, kwangu njia imekuwa haipitiki. Naomba kupitia sadaka hiyo pakapasue hapa. Na ituma sadaka ikapasue. Unajua mbinguni kula kunaga mahubiri, mbinguni kuna sifa na kuabudu. Hapa tumemteremsha Mungu, tumemteremsha Mungu mzima mzima. Na ndio maana utaka kwenda vitani, wewe weka sifa ya uhakika hapo. Hata wala hata usihangaike si kuomba. Usihangaike Baba katika jina la Baba, sifa tu. Sifa tu ikipigwa, sifa ile ya kwenye roho, shetani anapigika vibaya mno kupitia nyimbo. Sifa tu. Makerubi atashuka, silaha zitateremka, nyimbo tu ni kumgusa Mungu kwa kiwango. Maana nani ambaye hapendi kusifiwa? Sasa na Mungu anataka kusifiwa. Ukimsifu umemchokonoa. Ukimsifu umemchokonoa, anakwenda kufungua vifungo vyote, takataka zote zinakwenda kufunguliwa kupitia sifa. Haleluya! Jambo ambalo limefanyika sio jambo la kitoto. Kumteremsha Mungu mbingu, hiyo ni mbingu imeteremka, vifaa ni mbingu. Ukipiga tu kidogo malaika wanashuka. Makerubi wanashuka kufanya kubomoa. Mungu Baba na mke wake anaenda kupiga vita. Sifa inamuita Mungu. Kwa ni jambo kubwa ambalo limefanyika, tena kubwa la ajabu. Kwa hiyo wewe ambaye yuko chini ya mkono wa mfalme Zumaridi, jichunge sana dhambi. Yaani mfalme, jichunge sana. Dhambi inakupotezea uaminifu kati yako na Mungu. Dhambi inakufanya Mungu akuchukie. Dhambi inakufanya haki yako usiipokee mbele za Mungu. Dhambi inamweka Mungu mbali, hata ukiliaje hakusikii kwa sababu ya dhambi. Hata ukimwambiaje Mungu hawezi kusikia. Dhambi inafunga. Dhambi inakuroga. Dhambi unajiroga mwenyewe kwa dhambi. Amina, haleluya. Dhambi inaroga. Tena uchawi wa dhambi ni mkubwa. Bora uroge na mwanadamu, utakuja kwa Mungu utafunguliwa. Haleluya, mfano. Dhambi yani ikikisiri kwako, dhambi inamweka Mungu mbali. Kwa shida zako, matatizo yako, mizigo yako, laana zako, nani Akuzitoa yuko mbali na wewe. Hii sadaka ambayo Mungu ameileta, ambayo tumeitoa hapa, inanena kwa yule atakayenielewa, itakunenea mambo mpaka utashangaa. Kwa yule utakayenielewa, haya maneno na mafundisho nayoyatoa itanena mpaka utashangaa. Mimi nakwambia, sema mimi na maana mfalme, utatendewa, maana sadaka inanena. Kunena ni kutendewa, kunena ni kujibiwa, kunena ni kufunguliwa ulipofungwa. Inaongea, sadaka inaongea. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Kwa ukiwa ukinielewa utakuja kuniambia, utakuja kunitia majibu. Maana ipo sadaka kwa ajili yako wewe, ipo kwa ajili ya dunia. Kwa hiyo wewe ukinielewa, sadaka inanena kwako. Inanena. Dhambi inamfanya mwanadamu anakaa. Nyinyi mngekuwa mnanielewa, mngekuwa karibu sana na Mungu. Sababu kama ni kujikunja kuwafundisha mwe karibu na Mungu, najikunjaga mno. Kama ni kuwatenga na shetani na watengaga mno kusudi Mungu awasikie. Kama ni kuwasogeza karibu na Mungu na wasogezaga mno ili kusudi kiomba jambo litimie. Lakini nyinyi ndio mnajiondoaga wenyewe. Sasa tunaingia kwenye sherehe kubwa ya ajabu. Haleluya, mfalme Zumaridi. Kwa hiyo sadaka inamfanya mwanadamu atendewe au asikilizwe na Mungu. Na yeye atakayesikilizwa ni yule ambaye ni msafi. Atukuzwe mfalme. Dhambi zinamfanya binadamu awe afanyike machukizo mbele za Mungu. Dhambi zinamfanya mwanadamu awe mbali na uso wa Mungu. Lakini Mungu anatupenda sana sisi binadamu, ila dhambi zinatufanya Mungu akae mbali na sisi. Ayule mfalme, naomba unifungie kitabu cha Isaya 59. Nifungie kitabu cha Isaya 59. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Uone sasa hiki kinachokuambia hapa. Uone binadamu jinsi gani tunatengwa na Mungu. Kila mtu anataka Mungu amtendee maajabu, si ndio? Tusikize hapa sasa.
Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza na kuendelea, nitasoma kwa jina la Mfalme Zumaridi. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito.
Mkono wa Bwana haujapungua hata usiweze kukuokoa wewe, kukutoa katika shida, katika dhiki, katika magonjwa, katika laana, katika chochote unachokitaka. Mkono wa Mungu haujapungua. Na Mungu sio kwamba hakuoni wewe, anakuona safi sana kuliko unavyojiona wewe. Mungu anavyokuona kuliko unavyojiona wewe. Kwa mkono wake haujapungua kwako. Soma.
Amina. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Unaona? Unaona? Rudia tena.
Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake usiuone, hata hataki kusikia.
Maovu yenu yamewafarakanisha na Mungu. Wala Mungu hataki kuwaona hata nyuso zenu. Mungu sio kwamba hakuoni, anakuona tena kwa kiwango kikubwa zaidi ya unavyojiona wewe. Wewe umeumbwa na Mungu, umetengenezwa na Mungu, Umewekwa chini ya jua na yeye. Kwa yeye anakujua kuliko wewe unavyojijua. Anakupenda kuliko unavyojipenda wewe. Anakuthamini Mungu kuliko unavyojithamini wewe. Isipokuwa maovu yenu yamewafarakanisha na Mungu wenu, hata Mungu akageuka, akageukia mgongo hivi. Wewe huko utalia mno, huko utaomba mno, Mungu amekupa mgongo hivi, hakuoni.
Maovu yameuficha uso. Maovu yenu yameuficha uso wa Mungu. Ila Mungu anawapenda. Ila yale maovu yamemfanya Mungu ageuze uso wake asiwatazame. Atukuze mfalme Zumaridi.
Amen.
Rudia hapo kipengele.
Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone.
Na dhambi zenu zimeuficha uso wake asiwaone. Ila yeye anawaona, ila kinachowatenga na yeye ni dhambi. Atukuze mfalme Zumaridi. Soma.
Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu.
Soma.
Amina. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya.
Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenena uongo. Atukuze mfalme Zumaridi.
Amina Baba.
Kwa umefarakanishwa na Mungu. Yote yameandikwa hapa. Atukuze mfalme. Rudie kipengele.
Asante. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya.
Kila kitu umekifanya hakipi Mungu tukufu. Kinywa chako kimenena ubaya, ulimi wako umenong'ona ubaya. Atukuze mfalme Zumaridi. Yote hayo ni unajisi. Sasa unakuwa unajinajisi. Kwa hiyo Mungu sasa kugeuka kukutazama wewe inakuwa ni vigumu, kwa sababu tayari umenajisika. Kukutendea mema inakuwa ni vigumu, tayari umejiwekea mpaka wewe mwenyewe. Uso wake Mungu sio kwamba hakuoni, anakuona, ila wewe mbea, unasema watu vibaya, wewe mzinzi, unapenda wanaume wanawake. Atukuze mfalme. Yale ambayo Mungu hayataki wewe unayafanya. Atukuze mfalme Zumaridi. Kwa hiyo unajikuta Mungu sasa anakaa mbali na wewe kwa sababu ya matendo mabaya. Kwa hiyo unapomuomba Mungu jambo, unakuta jambo hilo halitendeki, kumbe umeweka ukuta wewe. Apewe sifa mtawala.
Amina.
Umeweka ukuta wewe, umejifungia milango. Mbona Mungu anitendei? Mbona Mungu anioni? Anakuona, ila anashinda kukujibu kwa sababu umejiwekea ukuta. Mbona mimi naponya wengine, mbona mimi aniponyi? Hakuponyi kwa sababu umejiwekea ukuta. Mbona anioni, haibariki? Toa ukuta. Toeni kuta mbarikiwe. Sadaka inanena sasa. Toeni ukuta mjibiwe mahitaji yenu. Toeni ukuta mtendewe. Toeni ukuta muinuliwe. Toeni ukuta mbarikiwe. Toeni ukuta mfunguliwe. Toeni ukuta mpate ajira. Toeni ukuta kama ziinuliwe. Toeni ukuta biashara zenu ziende. Toeni ukuta karama zitende kazi. Sema amina, haleluya. Toa ukuta. Haya maandiko sio kama mimi naongea mwenyewe hapa. Haya hapa nimesoma. Hata Biblia kwenye simu yako iangalie, itasema hivi. Ndimi zenu zimewatia unajisi, tabia zenu zimewatia unajisi mbele za Mungu. Mungu akitaka kutendea jambo anakukuta wewe una unajisi. Hatendi. Anataka kufungulia milango kubariki, anakuta unajisi wa maneno ya uongo, la uzinzi, malumbano, kutokupendana, hakuna umoja. Yote hayo yanatutenga. Uso wa Mungu unapotea. Uso wa Mungu, Mungu anageuka mgongo. Hata ukimhitaji ageuki. Ili ageuke, tengeneza. Tengenezeni. Tunaelekea kwenye sherehe ya hivyo, tengenezeni. Tunaelekea Itanenaje kwa mzinzi asiyeacha dhambi? Itanenaje sadaka? Utaiambia haitakujibu. Utainenea, utasema mbona baba inaambia? Jichunguze wewe, jiangalie, kisha uache zile njia mbaya, alafu iambie sadaka uone kama haijafungua njia. Jichunguze, iambie sadaka ikutendee, lakini wewe unatakiwa kuwa safi tena salama. Watumishi wa Baba, tunafeli wapi? Dhambi inamtenga mwanadamu na Mungu. Umeona mwenyewe. Dhambi inamfanya Mungu akae mbali na binadamu. Na wewe uliyemjua Mungu hauna sehemu ya kupatia baraka zako ni kwa Mungu. Wewe uliyemjua Mungu ambao huwezi kwenda kwa mganga, umeshajua kweli. Wewe sio kupigwa chali, umeshajua kweli. Kwa hiyo wewe ambao umeshajua kweli, shida zako zinaishia kwa Mungu wa kweli. Unapeleka shida zako zinakwenda kuishia pale. Sasa na Mungu amekupa mgongo kwa sababu ya dhambi zako. Anakuambia acha hiki kusudi Mungu nikutazame nikufungulie milango ya baraka katika maisha yako. Sema amina maana mfano. Kinachonitenga na wewe ni hiki. Wewe ni mlevi, wewe ni mzinzi, wewe ni muongo, wewe ni mchonganishi, wewe ni tapeli, wewe ni mwizi, wewe upendi wenzako. Ukiona mwenzako ameinuliwa wewe hutaki ainuliwe, unataka tu kumshusha. Huna wema. Sasa Mungu atakutendeaje mema wakati wewe hauna mema kwake? Mungu atakuinuaje wakati wewe hautaki kuinuliwa? Mungu atakupandishaje katika utumishi wako kama wewe una roho ya kuamini ndani yako? Atukuze mfalme. Atakutoaje chini Mungu ili akupandishe juu ingawa wewe umeshakwenda kinyume na yeye? Atakupandishaje? Atakusaminije? Mungu anatakiwa amsamini kiumbe aliyemuumba, na anakusamini kulingana na wewe jinsi ulivyomsamini. Kumsamini kwako Mungu ni kuacha mabaya. Ukiacha mabaya hapo unakuwa umemsamini Mungu. Ukitenda mabaya umemchukiza Mungu. Ukitenda mema umemsamini. Ukimsamini atakusamini. Ukimchukiza atakuchukia. Unaona? Ukimpenda ukaacha mabaya atakupenda. Milango itafunguka kwako, atakufungulia milango kwa sababu umempenda, umeacha mabaya.
Amina.
Haleluya! Haleluya!
Amina.
Tunategemea kwenda kuchunga mataifa.
Amina.
Tunategemea kwenda kuwajuza watu habari za imani mpya. Hii ni imani mpya. Imani ambayo ulimwenguni kote haipo. Tembea, hautaikuta. Imani kama ya Mfalme Zumaridi. Wengine wana mizimu. Lakini mfalme ana Mungu. Hata matendo yake tu yanakutambulisha yeye ana Mungu. Yule Mfalme Zumaridi apewe sifa, mfalme wa amani.
Amen.
Hii ni imani mpya. Ni imani imeleta wokovu mpya duniani. Ni imani ambayo ulimwenguni kote hautawahi kuisikia wala. Ndio maana mtu akifa kiroho hapa hawezi kuenda kanisa yote. Ndio maana kama anapumzikaga tu. Sasa Mungu anayesema yanatokea yuko hapa duniani. Mungu anayenena na kinakuwa yupo hapa duniani. Hii ni imani mpya na imekuja kwa habari ya kuenea duniani kote. Dunia nzima inatakiwa iutambue ufalme wa Mungu ndani ya kifua cha mwanadamu ambaye ni Zumaridi. Ainuliwe mfalme Zumaridi, ainuliwe Mungu chini ya jua. Dunia nzima tunatakiwa sisi hii nuru tuliyoipokea sisi, tumebeba nuru, na hii nuru tuliyoibeba tunataka tufikishe Kigoma, tufikishe Malawi, tufikishe Zaire, tufikishe Hong Kong, China, Uturuki, tuifikishe duniani kote. Kule duniani mpaka leo wanasema Yesu atarudi, mpaka leo.
Jamani, Hatarudi kwa mwili. Ina maana Yesu alikufa halafu akaenda mwili wake mbinguni. Kwa kama atarudi kwa mwili huu wa kumtazama, ina maana alienda kwa mwili, hakuzikwa hapa duniani. Na kama alienda kwa mwili, ule mwili uliyefika ukakaa wapi? Mbinguni. Maana mbinguni hakuna choo, huu mwili lazima uende haja. Mbinguni hakuna soko, huu mwili lazima ule. Mbinguni hakuna maji ya kuoga, huu mwili lazima uoge. Sasa alienda kukaa wapi? Naomba mnielewe nyinyi ambao mmepata neema hii, nieleweni kabisa ninyi mliopata hii neema. Watu wanasema Yesu alipaa, si ndivyo wanasema hivi? Eti pasta wanasema Yesu alipaa. Yesu alipaa, wanajichanganya wao wenyewe. Kama Yesu alipaa, wale wanaokwenda kwenye kaburi la Yesu Israeli wanaenda kufanya hilo kaburi nani yumo humo sasa? Kama Yesu alipaa, hiyo kaburi Israeli mnakwenda mnachukua na tumchanga na tumaji mnatuletea. Sasa nani alizikwa? Alipaa au mwili wake ukuonekana, mara tunaenda kuishi kwenye kaburi la Yesu. Jamani, hivi ni Watanzania jamani, si Watanzania, si I say. Ukweli wa Yesu anao Zumaridi. Ukweli wa Yesu anao mfalme Zumaridi.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Kinachopaa, roho ndio inaondoka, mwili unazikwa. Kama Yesu alipanda mwili wake, au kama Elia Mtishbi alipanda mwili wake, alienda akaishije kule? Hapa sasa hivi hata nikimuinua mtu mmoja mwambie nyanyua mguu mmoja hapo, nyanyua miguu yote miwili, hawezi, kwa sababu yuko ndani ya mwili. Hawezi kwa sababu yuko ndani ya mwili. Hata ncha tu ndogo hivi, hata kakucha hako kama ning'inie, hata kakucha hako kama asikanyage chini ya nini, hawezi, kwa sababu yuko ndani ya mwili. Elia hakupaa. Kama Elia alipaa, wewe alipaa, aliwe mfalme Zumaridi. Sema Elia, Mungu aliuficha mwili wa Elia. Elia alikufa kabisa, alikata moto akatenganishwa roho na mwili. Lakini mwili wa Elia hawakuona. Ni kama leo tunakaa na watu hapa hatuwaoni, wamefichwa na Mungu Baba. Mwili wa Elia Mungu hakutaka uzikwe, hakutaka mwili uzikwe. Elia roho yake ndio ilitoka, mwili wakaukosa mbinguni. Ndio maana watu walisema walimsubiri mpaka Elia aje ndio Yesu aje. Kwa mpaka leo Elia hajaje, kwa Yesu akuja. Tunamsubiri Yesu mpaka leo. Mimi nikwambia imani ni mpya, unatakiwa ujipange vizuri, tuwapelekee watu injili, wewe unatenda dhambi tu. Watu wamefungwa fahamu, watu wamelogwa fahamu na maandiko haya. Haya maandiko yamewachinja wanadamu, hawayaelewi haya. Haya yamewafunga mpaka atokee mtu ambaye ni mfalme Zumaridi aje afafanue maana ya maandiko. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi.
Amen.
Elia Mtishbi hakuzikwa, ila alikata moto, mwili wake ukafichwa. Hakuzikwa sio kwamba alipanda mwili wake akaenda mpaka mbinguni na mwili wake. Alianzaje? Mwili huu ulitengenezwa kwa habari ya duniani hapa, na roho ilitengenezwa kwa habari ya kuishi milele katika ufalme. Mwili una kikomo cha kuishi. Hata uishi miaka 200 na utafikisha, una kikomo, uliwekewa kikomo na Mungu cha kuishi. Maandiko yaliandikwa hivi, Elia atarudi. Akisharudi Elia aitengeneze njia. Akishatengeneza njia, ndiyo mwana wa Mungu anakuja mbele Yesu Kristo. Kwa binadamu wakasubiri Elia aje kimwili, wamuone Elia na mwili wake. Ndio maana Yesu alipotokea duniani kwamba huyu ni mwana wa Mungu, watu walikataa, wakasema hivi, mpaka tumuone kwanza.
Eliya, ndipo tuamini ni mwana wa Mungu. Maana imeandikwa mpaka Eliya atokee kwanza, kisha ndipo Yesu aje, mwana wa Mungu aliye hai. Sasa inakuwaje anatokea Yesu wakati Eliya hajaja? Unaona? Yesu akawaambia, Eliya amekwisha kuja, nanyi mkamtenda jeuri. Kwa sababu Eliya ilishuka roho ya Eliya ikakaa ndani ya Yohana Mbatizaji, akatengeneza njia ya Eliya. Roho yake Eliya ikiwa ndani ya Yohana Mbatizaji ikamtengenezea njia Kristo.
Amina Baba.
Sasa na leo wanamsubiri Yesu arudi kwa mwili wake. Ndio maana kule kuna choo chake cha peke yake, na kuna soko la peke yake, na kuna kasufuria ka peke yake ambacho anajipikia anakula kule mbinguni. Mbinguni hauendi mwili, mbinguni inaenda roho. Mwili umetengenezwa kwa habari ya hapa, na kuna kikomo cha kuishi. Sasa dunia nzima inajua Yesu atarudi. Wewe peke yako umeshajua kwamba amesharudi, yuko ndani ya Zumaridi. Wanatakiwa sasa dunia watambue yote unayotambua wewe, dunia nzima yatambue. Sema amina mwana mfalme. Dunia yote wanatakiwa sasa watambue kama ulivyotambua wewe. Ulimwengu mzima unatakiwa utambue kwamba Yesu, kwanza sio kwamba Yesu atarudi. Aliyekuwa ndani ya Yesu ni Mungu Baba. Aliyesema nitarudi ni Mungu ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Amen. Mfalme Ismaili. Apewe sifa mtawala. Amen. Mfalme Ismaili. Kwa sasa huu mwanga, haya mafundisho, hili neno, na ndio maana unaambiwa acha dhambi, ndio maana unaambiwa acha mabaya, ili Mungu akae ndani yako ajae awapelekee neno watumishi waliofungwa fahamu na Mafarisayo. Unaambiwa acha maneno, acha dhambi, ikimbie dhambi. Yaani jamani, kimbia dhambi, Mungu ajifinyange ndani yako, akawajuze watu kile ambacho umekijua wewe, wakakijue, wapate ufahamu wa kimungu ndani yao, wafunguke fahamu. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina tena mwana mfalme Zumaridi. Kwa unaposikia hao wazungu hao. Hawa wazungu wametupoteza sana wazungu hao. Na yule mfalme Zumaridi ndio waliotuletea na hizi Biblia, wakatuletea, wakachukua kwenye mawe wakaleta, wakaandika jinsi alivyo hivyo hivyo mafumbo. Hatuwezi wewe sasa mtu ambaye hajui kufumbua anajua kipo siku itakuwa hivi na hivi kama jinsi alivyosoma hapa, hajui kufafanua, haelewi. Yule mfalme Zumaridi mpaka filamu akatuletea filamu zikatupoteza kabisa. Nuhu akajenga safina, wanajenga safina ya kimwili. Gharika likaja la moto, wakaweka moto wa kimwili. Gharika la mvua likaja, wakatuletea mvua ya kimwili. Sasa hebu angalia. Sasa hiyo gharika ambayo mtuletea sisi ya kimwili, yule aliyekuwa sasa anachukua kamera, maana gharika iligarikisha kila kitu. Kwa sasa kamera alikuwa amekaa wapi? Alikaa wapi? Akachukua kamera ya gharika la maji. Alikaa kwenye mti gani? Maana miti ilizama yote, milima ilizama, majumba yalizama, kila kitu kilizama. Alikuwa amekalia wapi mpaka akatuletea kafira ka maji? Alikaa wapi akatuletea filamu ya moto ule moto wa Nuhu, wa Lutu, si Lutu, si nani? Walikaa wapi? Hao ndio wamepoteza. Hao na watu wakiangalia wanaanza na kulia machozi, kumbe ni filamu imetengenezwa hiyo. Yesu anapiga mijeledi, anakongola msumari, kongela na wewe kama utaweza. Yote ni Filamu watu wanasoma Biblia, wakishasoma kama jinsi ilivyo, hii Biblia ni mafumbo, humu mengi ni mafumbo. Usipotambua Biblia hii inakupeleka jehanamu, hii inakuosha moto wa milele, kwa sababu kama hujapata mtu kukufafanulia maana ya maandiko, wewe utajifunza kinyume na Mungu, kinyume na utaratibu wa Mungu. Utajifunza, utaweka hapa. Ukiweka hapa, siku na kufa umejifunza kitu kingine ambacho sio, ambacho hakiendani na Mungu, kinakupeleka katika ziwa la moto. Wewe kwa mfano ujifunze, makahaba wote watakuwa wa kwanza kuingia mbinguni. Halafu unaacha hivyo, maana maandiko hivyo haijafafanua. Halafu unaondoka, kuna mkoba unachukua kama mkoba kako, unaanza kwenda kujiuza. Makahaba utakuwa wa kwanza mbinguni. Makahaba utakuwa wa kwanza mbinguni, unajipitisha. Baby vipi, makahaba utakuwa kwanza mbinguni kuingia. Ile mfano unaanza kutembea sasa, unawaambia wanaume, sweetheart, kwa mujibu wa andiko makahaba utakuwa kwanza kuingia mbinguni. Leta 5,000 tu twende ili wewe wa kwanza kuingia mbinguni. Kachukua andiko lilivyo, kaliweka hapa, anaanza kujiuza. Maana limeandikwa humu andiko, kahaba wote watakuwa wa kwanza kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wewe unaanza kujiuza, ambayo imeandikwa, hauna makosa, unajikuta umeingia jehanamu kupitia andiko. Sema amina mwana mfalme ZumaridiNews. Sema amina mwana mfalme ZumaridiNews.
Amen.
Uza vyote ulivyo navyo, vyote uza. Imeandikwa uza vyote, alafu uza vyote ulivyo navyo, alafu angalie, alafu kisha unifuate. Uza vyote ulivyo navyo, muuze mpaka mke wako, uza mpaka mme muuze. Uza vyote ulivyo navyo, angalia maskini, unifuate. Unaona hiyo maandiko jinsi alivyopoteza. Kumbe hawaambii kuuza baskeli, hawaambii kuuza bajaji, hawaambii kuuza mke wako, hawaambii kuuza vyombo. Unaambiwa kuuza dhambi. Vifungo vyote vitolewe kupitia kuuza. Toa dhambi zote, mabaya yote ya kutenga na Mungu, yote yakanyamaze kwako, kisha ufuate Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amina.
Sio kuuza baiskeli, sio kuuza duka lako alafu mgawie maskini. Mtu yoyote asiyejua kweli ya Mungu ni maskini katika ulimwengu wa roho. Kama yeye bado hajajua kweli, wewe mwachie dhambi, wewe simama mbele za Mungu. Dhambi zote tunapaswa kuzitupa zote, kisha mfuate Mungu ukiwa mtakatifu, ukiwa msafi. Uza vyote, uza dhambi, uza. Wewe maskini, mtu ambaye hajajua kweli ya Mungu mwachie afanye yeye hayo. Wewe umeshajua kweli ya Mungu, hutaki kufanya hayo. Waachie ambao hawajajua. Siku na hao wakijua wataacha, watamfuata Mungu katika maisha yao. Sema amen.
Amen.
Sema amina, mwana mfalme ZumaridiNews.
Amen.
Uninyang'anye vyote, uniachie Yesu. Uninyang'anye vyote, uniachie Yesu. Uninyang'anye vyote, vyote uniachie. Utanyang'anya mpaka mume wako, utanyang'anya mpaka mashamba yako, utafilisiwa na watu, utanyang'anya mpaka biashara yako itaisha, utanyang'anywa, kila kitu kitakwenda, utaingia umaskini mkubwa kwa kuwa umeimba hivyo. Wacha imba ambao wajui. Mimi kwangu sitaki nisikie wimbo tena, sijaita kusikia hapa. Uninyang'anye vyote, uniachie Yesu, uninyang'anye. Na ndio maana wananyang'anywa mpaka ndoa. Wanakuja hapa ndoa hawana. Wananyang'anywa vyote, wanaachiwa Yesu kweli. Umaskini unakuwa kwao, malaana, mandoa hayana amani, matakataka tu, kila kitu kinabebwa, maana ameimba. Uniachie Yesu tu, vyote chukua. Hizo ni nyimbo za kumwimbia Mungu hizo. Tena mpaka jeshi limemtoka na hana hata mia. Uninyang'anya, ameshanyang'anya bado anazidi kusema nyang'anya. Uninyang'anya, anazidi kuongea nyang'anya, Ameshanyang'anywa, mpaka na chupa ananyang'anywa, mpaka brezia anaanza kushona shona ananyang'anywa, mpaka yote ananyang'anywa, mpaka mafuta ya kupaka ananyang'anywa, mpaka ndala ananyang'anywa, anabaki maskini mkavu kabisa, kanyang'anywa vyote. Sema imba. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala.
Amen.
Ainuliwe mfalme amani.
Amen.
Sasa haya yote tunatakiwa sisi tupate kuyapeleka, tupeleke Injili. Na ndio maana Mungu akakupa karama na anakwambia jitenge na dhambi ili ukapate kuangazia nuru iliyozuka kwako, ukapate kuiangazia dunia. Haya, usomo wa 4.
Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli, hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu.
Unaona, ukiwa muongo, ukiwa mzinzi, ukiwa mchawi, ukiwa unabeba mimba katika ulimwengu wa roho. Katika roho unabeba mimba ya uongo, unazaa uovu. Unakuwa na madhara makubwa katika ulimwengu wa roho kwa sababu ya yale matabia umeyaweka ndani kwa ndani, yakazaa mimba, ikazaliwa tukio kubwa kwako la kutenga na Mungu. Unajikuta unakuja kutenda dhambi, dhambi kubwa ambayo kutegemea tena kabisa kutenganisha na Mungu wako, kwa sababu ulitunga mimba ya uovu ndani yako. Mauongo, mauzinzi, yote yanajipandikiza tu. Mwisho wa siku shetani sasa anakuja kukuzalilisha kwa kiwango cha juu, unaaibika. Unatembea na aibu, watamani ujifiche. Dhambi imekuwa imeenda kuzaa uovu mkubwa. Dhambi ambayo inakutenga na Mungu inazaa uovu mkubwa. Na dhambi hiyo hiyo inakutenga na nguvu ya Mungu. Mungu alitegemea kutendea jambo kubwa, hakutendei. Hakutendei. Wana mfalme Zumaridi, nisikilizeni maneno haya ili mpate kunielewa, Zumaridi apate kukaa ndani yenu na kutawala katika maisha yenu.
Amina Baba.
Hata leo Mungu anavyokutendea, kuna mauti mbele yako, kuna ajali mbele yako, kuna iko mjukuu wako, kuna, kwa sababu ya neema ya kiongozi jinsi gani anavyomtolea Mungu sadaka.
Amina Baba.
Jinsi gani kiongozi alivyosimama mbele za Mungu, kiongozi jinsi gani anavyoomba, kiongozi jinsi gani ambavyo ameweka msimamo mbele za Mungu. Msimamo huo hata wewe unapata neema kupitia kiongozi alivyosimama.
Amina Baba.
Madau namba kiatu cha chini kirefu sana. Yule mfalme Zumaridi.
Amina Baba.
Kiongozi ningekuwa sina, sipo. Yaani ningekuwa siombi, sijishughulishi na Mungu, mngekuwa mnakufa mno huko. Mngekuwa mnakatika tu wala Mungu angekuwa haonyeshi. Maana ile nguvu ya Mungu ingetoweka ya kufunua mabaya. Yule mfalme Zumaridi.
Amina Baba.
Ukiambiwa acha hiki, wewe unaona kama unaonewa. Sasa tuishie bila hiki, utaishie. Sisi tumeishi bila hicho. Sisi tumeishi bila hicho, kwa tumeweza. Mbona mimi nimeweza? Mbona nimeishi? Mbona survive? Hata kiumbe ambacho nimepewa hasikioni. Sikioni ni kama sina tu, kwa sababu sikioni. Japo ninacho lakini sikioni sasa. Ainuliwe mfalme Zumaridi.
Amina Baba.
Apewe sifa mtawala. Apewe sifa mtawala.
Amina.
Umeelekezwa jinsi gani ya kuacha dhambi ili Mungu awe karibu na wewe. Mungu akikaa mbali na wewe, hauwezi hata siku moja ukasikiwa maombi yako. Utalia, utasema Mungu umeniacha. Hujaachwa. Dhambi zako.
Cha Mungu. Na sasa hivi nakufundisha ili urejee, maana tunakoelekea tunaenda kwenye matunda ya milele, na unaweza ukayakosa kwa sababu ya dhambi zako. Tunaenda kwenye malipo, malipo ya kulipwa katika ziki zako. Umekaa miaka 10 katika imani ya Zumaridi, umevumilia magumu mengi, umetengwa na nguvu, umetengwa na ukoo kwa ajili ya mfalme Zumaridi. Wazazi wamekutenga kwa ajili ya mfalme Zumaridi. Familia zimekutenga zikusaidii kwa ajili ya Mungu wa kweli. Umeonekana kichaa kituko kwa familia kwa ajili ya kumpokea Mungu wa kweli. Sasa na baraka zinazokuja tena uzikose kwa sababu ya dhambi unazozifanya wakati umeshamchuchumalia Mungu miaka. Umemchuchumalia Mungu miaka tena miaka na miaka, umemchuchumalia Mungu, Umemtafuta Mungu ndani ya Zumaridi, umejinyima mangapi, ukawa umekutenga, bado umesimama tu kwa Mungu wa Zumaridi. Wazazi wamekwambia hata nikifa usikanyage, umekubaliana. Hata mzazi wako amekwambia hata nikikata roho leo usije, lazima muache Zumaridi. Umeshindwa kumwacha mfalme Zumaridi kwa wazazi wamekutukana, lakini hujamwacha mfalme Zumaridi. Leo tena baraka zije zikutenge wewe. Leo Mungu aje atende maajabu yake, leo wewe haumo kwenye hesabu kwa sababu ya dhambi zimekufarakanisha na Mungu. Zimekutenga na Mungu. Yote umeyakubali. Mume wako amekuacha kwa sababu ya Zumaridi, umekubali. Umekubali. Ndugu anakuona kama chokoraa, kama mwehu, umekosa akili kwa ajili ya mfalme Zumaridi, lakini hujakosa akili. Atukuze mfalme. Lakini tena na upande wa Mungu tena ule hasara, ujirisha upepo na upande wa Mungu. Wakati ulikubali siaka zote, haukumwacha mfalme. Ulikubali matusi, majungu yote, haukumwacha mfalme Zumaridi. Ndugu amekunyima hata shilingi 100 kodi aliyokusaidia kwa ajili ya mfalme Zumaridi. Wamekunyima hata 500 ya kwenda kununua unga ule kwa sababu ya mfalme Zumaridi. Wamekunyima kusaidia na kuwasema kwamba tukikupa hela utampelekea mfalme Zumaridi fungu la 10. Wamekunyima kwa ajili ya mfalme Zumaridi. Sasa tena na upande wa Mungu tena uje mshindwe, wakati huku umesimama kutetea imani, lakini ukashindwa kwenye dhambi. Na dhambi Mungu hawezi akakupa kitu chake cha thamani wakati wewe ni mtenda dhambi. Anakupa ijiweje? Ndio maana leo unazuiliwa, acha maovu. Leo unazuiliwa, acha mabaya, ili uipate haki yako kutoka kwa Mungu. Mungu ametuletea haki wanadamu tupokee. Katuletea maisha mazuri kuanzia duniani mpaka mbinguni. Katukirimia neema ya baraka. Ameileta baraka ambayo huwezi kuihesabia. Kinachokutenga na baraka hizo ni jambo moja tu, dhambi. Dhambi zinakutenga na uso wa Mungu. Dhambi zinakufanya wewe uonekane kituko mbele za Mungu aliyekuumba. Dhambi zinakufanya hata kama ukiombaje maombi yako yapokelewi kwa sababu ya dhambi zako. Baraka umeshamiminiwa, lakini usioni kwa sababu ya dhambi zako. Maneno machafu mdomoni, majungu, masengenyo, wizi, utapeli. Atukuze mfalme Ismaili. Mauzinzi, unajua kweli bado lazimi. Wakati unajua kweli ya Mungu kabisa, bado unakwenda guest, unapeleka maroji, unajua kweli ya Mungu. Je, ukifia roji utaenda wapi? Ukikatikia roji ukafa, ukafa umo roji mkaa, unaelekea wapi sasa? Na kweli ya Mungu umejua. Sasa nuru tumeshapewa, nuru ambayo tumepewa na Mungu Baba, tunatakiwa tukaiangazie dunia. Mwanga tumeshakabidhiwa kuitambua kweli ya Mungu huo Pewa kutambua kweli ya Mungu, tayari nuru imeshakuzukia, tayari umezukiwa na nuru, unapaswa kubadilika. Ile nuru itende kazi ndani yako, haitatenda nuru kazi ndani yako endapo umeng'ang'ania dhambi, umeng'ang'ania uchafu, ile nuru haitaweka mwanga, kwa sababu umeng'ang'ania mambo yasiyompendeza Mungu. Haitatenda hiyo nuru. Soma mtumishi wa Mungu 60 hiyo.
Asante Baba. Nitasoma Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza na kuendelea. Nitasoma kwa jina la Mfalme Zumaridi. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako.
Aendelee mfalme. Ondoka uangaze, kwa maana nuru ya Bwana imeshakuzukia wewe. Hiyo nuru inatakiwa iende duniani, wanadamu wakaitambua hiyo nuru ambayo inakuzukia wewe, kwamba giza litaifunika nchi. Tayari giza limeshaifunika dunia, dunia yote ina giza, nuru umepewa wewe. Watu wanaabudu Yesu wakati Yesu yuko hapa. Si giza limewafunika hilo? Watu wanasali usiku kucha, wanaomba, wanafunga na kuomba na acha na kula. Hawajui thamani ya kuacha kula, hawajui. Giza limewafunika. Wewe ambao umezukiwa na nuru, ndio ondoka uangaze. Kawaangazie watu walioko gizani. Wewe umeshajua thamani ya kufunga, umeshajua. Lakini kuna watu mpaka leo wanafunga na kuomba, wanamtafuta Mungu. Kuna watu mpaka leo wanamsubiri Yesu kwenye mawingu. Kuna watu mpaka leo wanafunga na kuomba, wanaacha kula chakula ambacho chakula hakina makosa. Hawali. Shetani tangu ametupwa duniani hajawahi kula. Hapo unafunga utamfikia wewe shetani. Acha kula miaka yote sasa. Acha kula miaka yote usile kama utaweza kufikia shetani. Shetani ni roho na Mungu ni roho. Shetani halaki, hapo unafunga kula. Unamfunga shetani. Shetani yeye hali. Basi funga miaka yote kama utaweza. Chakula kimewekwa kwa shukrani. Kwa hiyo watu wako design hiyo, watu ambao wanafunga na kuomba, wanamtafuta Mungu kwenye milima huko, kwenye mapango, wana giza limewatanda, hawajui maana ya kufunga, hawajui Yesu alimaanisha kifungo gani. Sema mimi na mwana mfalme sema hivi, hawatambui kwamba Yesu alifunga mfungo gani, aliacha kula chakula au alifunga kitu gani pale? Aje kula siku 40 wakati alikuwa na mwili wa kibinadamu, angebaki kudumu. Yesu alikuwa ni binadamu, lakini ndani yake alikuwa amebeba roho tu wa Mungu. Maandiko yanaua, Roho wa Mungu anauisha. Sasa kuna watu mpaka leo wanafunga kula, wanatakiwa watambue kufunga ni kufunga gani. Kuna watu mpaka leo hawali chakula na wanaishia siku 7 na siku 7 wamalizi, anachoropoka anaenda kula kiporo cha muhogo, ameweka ameenda nacho mlimani kwenda kuomba, anaambia nenda msalani. Mchungaji huyo anawadanganya waumini, nenda msalani, endeleeni kuomba, kwenda kula muhogo. Sema mimi na mwana mfalme. Kwa hiyo wewe unaambiwa ondoka uangaze, kwa maana giza limeshaifunika dunia. Giza kama hili, mtu anafunga na kuomba, giza hilo hajui maana ya kufunga, anafunga kula, anafunga wali. Wali una dhambi gani? Wali una dhambi? Ugali una dhambi? Atakuja mfano. Sasa unaacha kula ugali ni dhambi, wali ni dhambi, maandazi ni dhambi. Unaacha dhambi, unaacha kula. Mbona sisi Tunakula kila siku, tunakula, tunanenepa, tunapendeza, mapepo yanatoka, wagonjwa wanapona, watu wanafunguliwa, shida zinakuondoka.
Amina.
Chakula sio dhambi. Chakula kimewekwa kwa ajili ya shukrani. Tule tumshukuru Mungu, sio kufunga kula. Hata maandiko yamo, ukisoma Isaya 58 yamo humu, weka jisome kwa muone. Isaya 58. Na wachungaji hawasomagi andiko hili, bali linaua, linawafunga. Isaya, hebu soma, hebu rudi hapo, rudi kwenye Isaya 58. Anzia mstari wa ngapi? Hebu anzia mstari wa 4. Sikiliza hapa sasa. Hapo bali tarudi kule. Sikiliza.
Isaya sura ya 58 kuanzia mstari wa 4. Tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupigana kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikiza sauti juu. Je, kufunga namna hii ni swaumu niliyoichagua mimi?
Sasa
Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake na kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana?
unafunga nini sasa? Siri hapo andiko. Siri hapo. Mchungaji gani ambaye wewe tangu umeokolewa ushasikia mchungaji anafundisha hivi? Anafundisha kati inamaliza yeye mwenyewe, kati yeye mwenyewe anafunga. Si inamwaibisha? Toka huko, endelea na ibada yetu. Nilikuwa tunakuelekeza. Ukijisomea mpaka mwisho utaenda kujua sasa somo gani ambayo Mungu alichagua ya kufunga. Sio kufunga kula, kufunga matendo yako. Unapomwendea Mungu kumuomba, funga vitu vibaya vimpendezi Mungu. Hapo ndipo sala zako zitapokelewa, sio chakula. Ndio maana naambiwa, je, kufunga namna hii ni saumu ambayo nimechagua mimi? Ndio ni swali.
Mstari wa 3.
Nimeshatoka huko mimi. Nilikuwa maana kuna wengine kufunga tena, ni mwana nikupe kwanza. Chukua dozi tembea nayo. Twende.
Na mataifa wataijilia nuru yako,
Mataifa wataijilia nuru yako
na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
na wafalme watauijia mwanga wa kuzuka kwako. Atukuze Mfalme Ismaili.
Amina.
Kwa hiyo nuru inatakiwa iwe ndani yako ili uende ukaiangazie mataifa. Watu wanaofunga namna hii hawa, unatakiwa kwenda kuwapa nuru ambayo umeshaipokea wewe, ukawape maana ya kufunga, ukawape maana ya kahaba, ukawape maana ya nguruwe, ukawape maana ya kuku, ukawape maana ya maana zote ukawape. Wewe uliyejua, wewe ambao umeshapata mwanga, unatakiwa uende ukawaangazie. Mpaka leo wanakaa kwenye milima. Aliyekwambia kwamba Yesu alikuwa kwenye mlima kama huo ni nani? Wanakaa milimani, utagongwa na joka kule kule. Na sio kama utagongwa na gongwa na kugongwa. Unapoingia chumbani kufanya maombi, ule ni mlima. Unaposema funga milango na madirisha, sio kufunga milango madirisha haya. Milango ni mawasiliano yako ya rohoni. Hautaki, unapoingia kuomba, hautakiwi kuwaza kitu kingine kinavunja maombi yako. Milango ya katika ulimwengu wa roho unapaswa kuifunga, sio hii. Unapoingia kwenye chumba kizuri kisafi, huo ni mlima. Baba yuko mlimani kwenye chumba cha maombi, ule ni mlima, sio mpaka upande haya. Maandiko yanaua. Milima kule kuna majoka, ukigongwa na nyoka unamwambia Mungu umeniacha. Kuna majoka huko. Unamekazana baba, so mapango ndio sema bwana kama joka likitokezea mimi nakuja na kugomba nkoo, niko hapa na kujibu maombi yako. Utasema nini wewe? Uhifadhi mwili wako vizuri, mwendee Mungu. Chumba chako cha maombi ndiyo mlima.
Amen.
Sema amina, haleluya.
Amen.
Sema amina, haleluya. Soma twende.
Inua macho yako utazame pande zote, wote watakusanyana na watakujia wewe.
Wote watakusanyana kwa sababu ya mwanga ulionao, ile nuru na mwanga ulioubeba, uelewa uliopewa, mafunuo uliopewa.
Amina.
Watu hawana kule, Maana ni kitu cha ajabu kwao, ni kigeni. Watakuja kukusikiliza mafundisho yako yalivyo ya ajabu, hawajawahi kuyasikia. Watajikusanya kuja kwako. Sema amina. Bwana Mfalme ZumaridiNews.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Watajikusanya kuja kusikiliza neno, maana ni neno ambalo hawajawahi kuliona wala kuisikia. Ondoka uangaze, maana nuru ya Bwana imekuzukia wewe. Amen. Wewe leo unaona mpaka Mungu anaongea, hujazukiwa na nuru wewe? Wewe mwenyewe unaona maono, hujazukiwa na nuru wewe? Watu wanaenda mbinguni wanarudi, hujazukiwa na nuru wewe? Wanapambana kuzimu, tunaona leo makerubi wanashuka, hawajazukiwa nuru. Tumezukiwa na nuru.
Amina.
Ile nuru sasa inatakiwa ikae ndani yetu ili tuipeleke ikapate kupokelewa na dunia, na dunia na wao nuru iwazukie waipokee.
Amina. Amina.
Sasa wewe unaambiwa acha dhambi, jitenge na dhambi, nuru ndani yako ikatende maajabu, ukakimbiliwa na mataifa, mataifa makuinamie. Ukiwa na dhambi, ile nuru ndani yako haitatenda kazi yoyote, kwa sababu dhambi ni giza. Ili nuru ikapate kuangaza mataifa na mataifa, wewe unapaswa kuwa msafi. Ile nuru ikae ndani yako ukapate kuipeleka mataifani. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Amen. Soma.
Wana wako watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka.
Utashangaa watoto wako wa kimwili watatunzwa.
Amina.
Watatunzwa. Unaposikia wana wako watabebwa nyongani, watoto wako unaozaa kimwili watatunzwa, watahudumiwa.
Amina.
Kama ni wa kwangu, kama mimi sisomeshwa, wanasomeshwa. Washabebwa, yani nishasahau hata mimi.
Amina Baba.
Nishasahau dada ni shilingi ngapi? Hata sijui milioni 7. Wapo wanaolipa hiyo milioni 7, sio mimi.
Amina.
Mungu amenipumzisha. Nilishia tu primary kuwasomesha, walimaliza Eden school wakabebwa na watu mpaka leo sasa hivi wako chuo, wengine wako form 6. Wamebebwa tayari wanatunzwa huko. Watoto wako watabebwa nyongani. Familia yako itahudumiwa kwa sababu ya mwanga ulionao.
Amina.
Familia itahudumiwa, watoto mpaka wajukuu watahudumiwa kwa sababu ya mwanga ulioubeba wewe.
Amina.
Ndani yako umeshaangazia dunia. Watu watakupenda, watakuthamini, watakutunza, watakujali kwa sababu ya kile kilichomo ndani yako.
Amen.
Sasa ukikiharibu, Mungu atakuthamini kwa kipi sasa? Umeshamharibu. Mimi nathaminiwa kwa sababu mimi nimemthamini Mungu. Umeona? Mimi napendwa na Mungu kwa sababu nimempenda Mungu. Natunzwa na Mungu kwa sababu Mungu nimemtunza. Unaona? Mungu nimemtunza. Unajua kumtunza mimi. Una uwezo wa kumtunza wewe mimi. Ananitunza Mungu kupitia wewe. Ayule mfalme sema hivi.
Amen.
Hata ukijikunja kumtunza wewe, wapo watainua wengine watatunza.
Amina.
Yaani sitarudi nyuma. Hata kama kanisa lazima wajikunje, Mungu atanyanyua.
Amina Baba.
Atanyanyua kwa sababu mimi nimejitunza kwake na namtumikia katika roho na kweli, na kondoo zake nazihudumia bila unafiki ndani yangu.
Amina. Amina.
Kwa lazima ataniinulia watu kunitunza.
Amen.
Sema amina. Bwana Mfalme ZumaridiNews.
Amen.
Sasa hata wewe utainuliwa watu kukutunza, watainuliwa watu kukuthamini kulingana jinsi wewe unavyomthamini Mungu. Ukimthamini Mungu anakuthaminisha. Ukimkosea Mungu kamchukiza Mungu anakuangalia, anakuona kama picha, yaani hawezi kuhudumia chochote. Sasa hapa andiko hili limeandikwa, mwanga wa Mungu unatakiwa kuwa kwetu, tukana sisi tukauangaze ule mwanga, tukawajuze watu habari Njema za ufalme wa Mungu. Na hiyo habari njema ya ufalme wa Mungu ndiyo baraka kwetu sisi, ndiyo uzima wa milele kwetu. Mwanadamu ukichezea karama yako, umechezea maisha yako ya kesho, umeyachezea na utakufa tu, hautaishi mpaka utadumu. Tutakufa, maana dunia tuliumbiwa kufa, tungeumbiwa kuishi tungesema natenda tu, maana sina sehemu nyingine nayoenda. Ukichezea karama, umemchezea Mungu, umechezea ufalme wa Mungu, umeuchezea. Ni sana kuchezea shilingi chooni, maana karama yako ndiyo tiketi yako ya kwenda kuonyesha na kuingia katika ufalme, kusifu na kuabudu. Karama. Atukuze mfalme zaidi.
Amen.
Karama ukiichezea, umechezea mbingu. Usione tumekomaa mpaka tumefikia hatua kwa watu wazima hivi, tumekomaa mbele za Mungu. Hatujakwepa. Tangia tuna miaka 23 mpaka tuna miaka 41. Miaka 10 na 58 tunatumika. Ukichezea tiketi yako, mtu yoyote, hata tu ukienda pale kwenye basi pale ukakabidhiwa tiketi, alafu ufike uichane au uipoteze, waambie mimi sina tiketi, hautapanda kwenye basi lao, hawatakujua. Tiketi yako ni karama yako. Karama yako ndiyo tiketi. Karama. Atukuze mfalme Zumaridi.
Amina Baba.
Bwana, mimi sina karama. Hakuna mtu ambaye hana karama hapo. Hata uzee wa kanisa ni karama. Unabii ni karama, uinjilisti ni karama, ualimu ni karama, utume ni karama. Kila aliyekaa hapo ana karama yake. Hata utoaji, hata tu kutoa sadaka ni karama. Sasa ukicheza, ukaona kama mimi naongea hapo usanii, labda nadanganya, utakufa tu. Utakata roho tu, maana hujaweka kupandwa duniani. Ukishakata roho utakumbuka mafundisho yangu yote, ndio umeshapoteza. Na tayari umeshapotea, umeshapoteza, umeshaingia jehanamu, maana ulifundishwa. Kwa hii nuru inatakiwa iwe ndani yetu, tukaangaze. Nimekwambia kuna watu mpaka leo wanamsubiri Yesu, wewe umeshajua. Kuna watu mpaka leo wanafunga kula, wewe umeshajua. Kuna watu mpaka leo wanasimamia maandiko, kahaba atakuwa wa kwanza kwenda mbinguni, wanasimamia hayo, ataokoka tu, hawajui maana ya kahaba, wewe umeshajua. Kuna watu mpaka leo hawali samaki wa kuteleza, wewe umeshajua samaki ni nini. Sasa hao ndio wanatakiwa wakapewe mwanga, wakapewe nuru, wakafundishwe, wakaelekezwe, wapewe njia ya kwenda mbinguni. Sasa wewe mwenzangu ambaye unajua mambo hayo yote umeshafundishwa, na wewe umeng'ang'ania giza, nani sasa atakwenda kufundisha? Nani sasa atakwenda kuwafundisha wanadamu? Nani? Wewe umeng'ang'ania giza, toka kwenye giza watu wapate kuitambua kweli kupitia wewe, nuru ikuzukie. Amen. Soma.
Asante. Kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia, wingi wa ngamia utakufunika.
Wingi wa bahari utakuzukia, utajiri wa mataifa utakufunika.
Amina. Amina.
Yote ni mautabiri ya Isaya. Huyu alikuwa anatabiri mwisho wa dunia ambao tunao sasa.
Amina Baba.
Huu ni utabiri wa Isaya. Wingi wa bahari utakuzukia. Bahari ni dunia. Dunia itakukimbilia wewe ambaye una nuru. Dunia itakuja kuinama kwako wewe ambaye umeangaziwa. Dunia itakuja kufuatilia karama uliyopewa na Zumaridi. Wingi wa bahari utakuzukia. Unaposikia bahari ni dunia, wingi wa bahari utakuzukia wewe na utajiri utakuwa juu yako.
Asante.
Bahari ni dunia, dunia ni watu waliomo duniani. Watu waliomo duniani watakukimbilia wewe ambaye umeshaipata neema ya Mungu. Watakuja kama mvua, wanakufuata wewe uliyebeba neema ya Mungu.
Amina. Amen.
Sasa hebu toa dhambi, acheni dhambi.
Mtakuja kulia, maana hauwezi ukatoa nguvu kwako ukiwa na giza, haitoki nguvu. Pokea uzima hakuna, pokea baraka hamna, pokea hakuna kitakachotoka kumwendea mwanadamu, maana wewe una dhambi. Giza itachafua nuru ya Mungu ndani yako. Hapa na kuosha kutolea giza, maana naona kazi imekaribia kukamilika, hii hapa naiona, na kuondolea giza ukatende kazi wewe upate baraka zako.
Amina. Amina.
Naangalia dhambi. Soma.
Amina. Wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midian na Efa wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana.
Watu watakuja, wanaposikia ngamia ni watu hao watakuja, watabeba dhahabu na fedha, watabeba sadaka mbalimbali, wanakukuletea wewe uliye ambaye una mwanga wa Mungu. Watabeba sadaka mbalimbali wanakuletea wewe. Unaposikia ngamia watakuja ndani, huyo watabeba dhahabu, ni watu watamiminika, kwa sababu ulichonacho hawajawahi kukiona wala kukisikia. Watakuja na kikimbilia kilichomo ndani yako. Rudia kipengele, sikia tena kwa makini.
Asante. Wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midian na Efa.
Watu hao
Amina. Wote watakuja kutoka Sheba.
watakuja kukutafuta wewe kupitia nuru uliyopewa, kupitia dini la thamani ambayo kila sherehe unavikwa kitu, kila sherehe unavalishwa vitu, kila sherehe madini unapata, kila sherehe madini unapata.
Amina.
Leta mkono, apewa mkono. Una vitu ndani yako kupitia napokupa mikono, una vitu ndani yako.
Asante.
Kwa kila kukupa mikono, kila kukupa mikono hewa utakuja kuiona sasa.
Asante Baba.
Kama utanielewa haya kufundisha, kama ukiendelea dhambi endelea. Mimi nimenawa, nishafundisha. Endelea.
Wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana.
Watakuletea dhahabu na uvumba, watazitangaza sifa za Bwana ndani yako. Yaani yale matendo utakayoyatenda wewe watakwenda kuyatangaza, huku wakikuletea dhahabu na fedha, wakileta sadaka kwako. Kama leo unavyoleta sadaka kwa Zumaridi, na wewe utakwenda kuletewa sadaka kupitia ulichokibeba ndani yako.
Amina. Amina Baba.
Kama unavyoleta hiyo sadaka kwa mfalme, na wewe watakuletea kupitia kitu ulichokibeba ndani yako. Wataleta sadaka, wataleta kwako. Wewe unavyotoa leo sadaka, unapanda mbegu. Sadaka ya fungu la 10, sadaka ya kawaida unapanda hapo, unapanda. Huu ni utabiri ambao aliutoa mtumishi wa Mungu Isaya kwa agano la mwisho. Watakuja, wataleta uvumba kwako, watakutunza, watakubariki, watakufanya uwe mtu wa ajabu katika mataifa, na watazitangaza sifa zako za matendo yako ya kuponya wagonjwa, ya kuinua vilema. Watakwenda kuyatangaza na maelfu watakuja kukuinamia.
Amina. Amina Baba.
Umeona? Watabeba dhahabu, watabeba uvumba, watakuletea na watakwenda kuzitangaza sifa za Mungu ndani yako.
Amina.
Mama siku labda ametabiri hiki kimekuwa, na watu wanasikiliza, wanakwenda kuambizana, wanakuja kama upupu. Labda ameponya mgonjwa, unaona wapo watu wameona, wanakwenda kutangaziana, wanakuja kwa taya la punda, wanapigwa watu zaidi ya 1000.
Asante Baba.
Na yule mfalme Zumaridi, Labda wewe una unabii, unatabiri kitu na kinakuwa. Tayari unaambizana, mtoto wa mfalme Zumaridi katika mji wa Hong Kong alitabiri hiki kitu. Wanakuja nabii yuko Hong Kong, nabii yuko Hong Kong, wanakuja wanamwagana kwako pale. Ndio mujibu wa andiko hili.
Amina Baba.
Watakusanyana, watakusanyana, huu ni Unabii sio wamekusanyana, watakusanyana, ni unabii huu.
Wataku. Amina.
Watakusanyana mabibi, mabwana, watakusanyana, wataambizana, watazitangaza sifa za Bwana, watatangaza matendo makubwa ya Mungu ndani ya Zumaridi aliyatenda ndani yako wewe mwana wa Zumaridi. Na ndio maana nakutenga na giza ili nuru ikae ndani yako, ili haya yanayotabiriwa yakatimie ndani yako.
Amina Baba.
Sema amina Bwana mfano.
Amen.
Watakusanyana, wataambiana, kwa sababu ya nuru iliyoko ndani yako. Watakusanyana maelfu na maelfu, Watakuijia wewe. Utajiri utakuweni, utajiri wa duniani hapa utakufunika. Utajiri wa duniani utakufunika na utakumana. Watu ni utajiri. Mtu anayemiliki watu kwanza wanaogopa watu, kumiliki watu, mtu anaogopa. Mtu anayemiliki watu, mtu anayemiliki watu anaogopa. Sasa ukienda kwa miliki watu utakuwa maskini wewe?
Hapana.
Hautakuwa maskini. Ndio huu unabii hapa. Utajiri, hebu nenda kwa utajiri.
Asante. Wingi wa ngamia utakufunika. Ngamia vijana wa Midia na Efa wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka. Kwa wingi wa bahari itageuzwa kukujia, na utajiri wa mataifa utakuwasilia.
Utajiri wa mataifa utakuwasilia. Baraka mataifa ni watu wa mataifa watazielekeza baraka pesa kwako wewe ambaye umebeba kitu cha thamani. Mimi nashinda kuelewa watu, kuta mtu kabeba karama kubwa lakini mzinzi. I see. Lazima ila Mungu jamani, una shida. Kabeba bonge la karama lakini mzinzi. Mzinzi. Na wewe ndio sehemu ya maisha yake, na hawezi kuacha. Na ana karama ndani yake kubwa lakini mzinzi tena. Jamani. Yule mfalme sema hivi, utajiri wa mataifa utakuijia kwa sababu una nuru ndani yako, na unakokwenda kuna giza. Hivi kwa mfano umeme ukatike pote, ukatike umeme, yaani pote hapo Mwanza nzima ikatike umeme, alafu sehemu moja pawe na umeme. Hivi kuna mtu ambaye hawezi kupaona?
Kila mtu atapaona.
Pawe na umeme sehemu zote, pakatike umeme, alafu tokee nyumba hii, alafu ile ya ghorofa, alafu iwe na mwanga. Wale watu hawezi kupaona pale? Sio wanapaona? Sasa ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo imani yetu hii. Dunia nzima kuna giza. Dunia nzima kuna giza, hakuna Mungu. Na wewe hiyo unaitambua, hakuna Mungu. Kwa sehemu yenye mwanga ni kwa hapa tu. Kwa tukishaanza kutembea mataifa, tukianza kupeleka hii mwanga, watu wote wataona. Dunia nzima itaona.
Amina.
Kama naje kutolea mfano kwamba giza Mwanza nzima, afu itokee ghorofa moja ndefu ina umeme, kila mtu ataona. Kila mtu ataona. Na kama sema huyu jamaa atumie umeme gani? Ana sola gani? Wala nini? Ndivyo ilivyo mbele za Mungu. Dunia nzima giza. Yesu ni Bwana, Yesu atarudi, Yesu atarudi, dunia nzima. Yesu ni Bwana Mwokozi wetu, Yesu atarudi, atapiga parapanda italia, wapo watafufuka, watatoka wengine kwenye majumba, wengine maana wengine ni matofali. Maana sio wote waliozikwa. Wengine alikufa mtu hapa porini, akaja mtu akachota tofali yake pale akaweka kwenye nyumba. Kwa hiyo parapanda ikilia, mwingine anafika kwenye ukuta, mimi nimetokezea. Haleluya! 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 Ndio hivyo, ndio mujibu wa maandiko.
Anasema anatokeza kwenye ukuta. Hey, mara tofali tengeneza pale ukajenga nyumba yako. Kwa papa ingia pa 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 pa. Aiwe mfalme Zumaridi.
Amina Baba.
Parapanda ndiyo hii. Parapanda italia. Wafu watafufuka. Mfu anayetamkwa hapo sio aliyekufa kwenye kaburi. Ni mtu ambaye hajui kweli ya Mungu. Sasa dunia nzima imekufa, haina kweli ya Zumaridi, lazima ikafufuke. Sasa sehemu yenye mwanga ni sehemu moja, na mwanga huu tunatakiwa tuueneze dunia nzima wapate kuona mwanga wa Zumaridi. Dunia watake wasitake, watatubu na watashuka.
Amina.
Sema amina, mwana mfalme.
Amen.
Watake watashuka na kutubu juu, tusamee tukujua kama ni mwana wa Mungu.
Shuka.
Kwa sasa wewe unatakiwa ujiukae katika hali ya usafi, haya yatimie kwako.
Amina Baba.
Yametabiriwa sio kwa ajili ya Mathayo, yametabiriwa kwa ajili yako wewe na Zumaridi.
Amina.
Utajiri wa mataifa utatuzukia, hatutakuwa masikini.
Amina.
Umasikini tunaumalizia sasa, maisha magumu tunayamalizia sasa, balaa zote tunazimalizia sasa, kulialia tunamalizia sasa hivi, kuuza mitumba haiendi tunamalizia sasa hivi.
Amina Baba. Amina Baba. Amina. Amina. Amen.
Aiwe mfano, si hapa tunaona utajiri wa ngamia utawazukia, Kwa sababu mna mwanga ndani yenu, na mwanga huo mnakwenda kuangaza watu wapate kuona nuru, wawafuate.
Amina Baba. Amina.
Sehemu yenye mwanga lazima watu wakimbilie pale, wafuate waone. Hata senene waende kwenye, hawaendagi kwenye giza, hata kumbikumbi wanakwenda kwenye mwanga.
Kabisa. Amina.
Sasa tunakwenda kuzoa kumbikumbi, tunakwenda kuzoa senene, tunakwenda kuzoa panzi, tunakwenda haleluya! Maana ule mwanga utawafanya waje, watakuja bila kuambiwa njoo, bila kushuhudiwa.
Amina Baba.
Ikiwekwa tatu hivi mwanangu, tayari kumbikumbi wanaanza kunaswa tu, wanaanza kunaswa kumbikumbi, wanaanza kunaswa.
Amen.
Haleluya! Haleluya! Hapa tunaandaa kwenda kunasa kumbikumbi, kwenda kunasa makoa, tunakwenda kunasa kunguru, Tukuku, tunasa tukuku, tukae tutulie, tujifunze neno. Ailewe mfalme Zumaridi. Kuku anakunywaje maji? Kuku anakunywaje maji? Sasa ndio tena kuwanasa washuke sasa. Haleluya! Wanaenda kusomea, anatafuta ukweli wa Mungu duniani. Anakunywa maji hapo, anasema Yesu anaweza, wakati yeye ametokea chini. Hujatumwa na Mungu. Unaenda kusomea. Kusomea ni sana kunywa maji ya chini. Anakunywa maji ya chini, anasomea philosophy, anaweka hapo. Hapo anasema Bwana Yesu asifiwe, anaangalia juu mbinguni. Hizo ni kuku hizo. Roho za kuku. Roho za kuku zinatakiwa zishuke zinywe maji ya mbinguni automatically.
Amina.
Au sio, watumishi wa Baba?
Amen.
Naongea wewe kweli.
Kweli.
Mtu yoyote anayesomea sawa na kuku. Kuku, mnafikiri Mungu aliweka kuku kwa ujinga ujinga? Alimweka kuku akijua kuna kuku zinakuja. Ndio maana akamweka kuku, akamweka pale. Akijua kuku zinakuja. Nilipokuwa Kenya, wewe tunataka Mungu automatically akutumie.
Sio kwenda kujifunza duniani alafu unasema Bwana Yesu asifiwe, unaangalia juu mbinguni, wakati elimu ni elimu ya chuo ya Biblia.
Amina Mwokozi.
Elimu ya Biblia ya duniani, alafu unasema Yesu ametokea. Amekutokea Yesu wewe? Wakati mwingine kusoma chuo cha Biblia. Sasa hao ndio tunataka tuweke taa zetu za kunasa kumbikumbi.
Amina Baba.
Taa zetu tunaziweka.
Amina Baba.
Haleluya!
Amina Baba.
Unaona? Marekani inakuwepo taa. Ubelgiji taa. Malawi taa, Kongo taa, Tanzania taa, wapi taa? Zinaanza kunasa tu kumbikumbi. Zinakuja pale kusikiza neno la Mungu. Haleluya!
Amen.
Mtu yoyote aliyesomea uchungaji, yoyote aliyekwenda chuo cha Biblia, huyo amekunywa maji ya chini. Wala Mungu hajamtokea wala kusema na Mungu. Amekunywa maji ya chini, amepata mafundisho ya kidunia, alafu anasema Bwana Yesu asifiwe, anaangalia juu. Mungu atakiwa atoke juu moja kwa moja automatically akutokee wewe. Sio kujifunza, sio kwenda kuandika. Haya, hiyo huu. Moja jumlisha moja, sema mbili. Mbili unaweka hapo. Mbili jumlisha mbili, sema nne. Nne unaweka hapo. Mathayo alipokuwa Ubelgiji, Yeremia alipokuwa katika kisiwa cha Patmo au Yohana alifanya hivi na hivi na hivi, unachukua unaweka hapo. Ukishachukua sasa maji ya chini, unafundisha binadamu, wanadamu, alafu unaweka hapo. Ukishaweka hapo unakuja unasema Yeremia alikuwa umefundishwa na mwanadamu, alafu unakuja kumletea mwanadamu, mwanadamu ataenda mbinguni sasa hivi. Sasa hao ndio tunakwenda kuwanasa, hao tunaita kumbi kumbi, ambao hawakai mbali. Sema mimi na wewe, tunakwenda kuwanasa.
Amen.
Walifanya kila tekniki nizimike. Mungu alisema hamna, hii ndio mtazimika.
Asante Baba.
Soma
Mstari wa 7, makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia, watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu.
Sasa kondoo apande, kondoo kibinadamu apande hapo aanze kuhubiri. Hebu rudia hiyo somo.
Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia, watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu.
Sasa kondoo ni watu mtakaowazaa kiroho, watakaoipokea imani maelfu na maelfu ya watu, watakaoipokea ile nuru ambayo unaipeleka duniani. Wakiipokea ile nuru, kuna kitu kitadumbukia kwao, karama. Watakwenda na wao kusimama kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu.
Amina Baba.
Haleluya, mfalme.
Amina Baba.
Hapo ndipo dunia yote inakuwa kitu nini? Ulimwengu mzima inakuwa kitu nini? Sio kwenda kusomea. Hawa watakuja kwako, maana wewe tayari mimi nimeshakupa nuru.
Amina Baba.
Halafu nikikutuma kwenda, watakuja maelfu kukimbilia ule mwanga ulioko ndani yako.
Amina Baba.
Watasikiliza. Wakishasikiliza, itazaliwa karama ndani yao kupitia nguvu ya Zumaridi ndani yako.
Amina Baba. Amina Baba.
Ikishazaliwa karama, na wao watasimama mataifani tena, wataieneza kweli ya jina kuu la mfalme Zumaridi.
Amen.
Watazidi kutangaza mpaka dunia nzima inakuwa na imani nini? Moja. Kwa hiyo hautakomea wewe tu, mimi nimekuzaa wewe. Amina, haleluya. Halafu nakuachilia na kutuma, nenda kazae, na wewe unakwenda kuzaa. Ukienda kuzaa, wale ambao umewazaa na wenyewe watakwenda kuzaa, watabeba karama. Wakishabeba karama, wanazidi kuenea, na wao wanakwenda kuzaa, na wale watakaozaliwa wanakwenda wewe kuzaa, na wale watakaozaliwa wanakwenda kuzaa. Dunia nzima inatapakaa jina la Zumaridi, dunia nzima. Kwa hiyo Mungu Dunia yote inamtukuza Mungu, lakini jina ni moja tu, Mungu wa nani? Wa Zumaridi, ulimwenguni kote.
Wazumaridi.
Lakini ya kwenda kusomea, nani alimjua Mungu? Uende kwa binadamu wenzako ukakae uanze kuandika habari za Mungu wewe? Mungu asiyeonekana. Unaweza kwa binadamu kabisa kaenda ukaanza kufundishwa na mwanadamu kabisa, anakufundisha binadamu hiyo huu anakufundisha habari za Mungu. Mungu nani anamjua Mungu sasa duniani hapa? Ila uwasamehe hawajui walitendalo. Haleluya! Haleluya kanisa! Yesu alipojikuta duniani anafanya kazi ya Mungu. Mungu alimwambia watakao kuamini, nenda ulimwenguni kote ukaihubiri Injili, kila atakaye kuamini ataokolewa. Yesu alitokewa na Mungu. Mungu Baba alikuwa ndani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa amembeba Mungu. Kwa kila aliyemwamini Yesu alimbeba Mungu kupitia Yesu. Kila aliyemwamini Yesu Kristo kizazi kile alibeba nguvu. Kila aliyemwamini Yesu kizazi kile alibeba utawala, alibeba nguvu. Ndio maana kina mitume walifanya maajabu kwa sababu walimwamini Yesu, wakainua vilema. Hawakwenda kusoma, walimwamini yeye aliyebeba Mungu. Walipomwamini Mungu akakaa ndani, akajigawa, akatoka kwa Yesu akajigawa roho wake akakaa kwa mitume. Alipokaa kwa mitume, mitume akasema kilema tembea, kilema alinyanyuka, maana alibeba nguvu kutoka kwa Kristo, sio kusomea.
Amen.
Haleluya! Na leo kizazi hiki aliyembeba Mungu ni Zumaridi. Katika kizazi cha saba, agano la saba, malaika wa saba, kitasa cha saba, kitabu cha saba, ni mfalme Zumaridi.
Amina. Asante.
Kwa hiyo mfalme Zumaridi aliyebeba nguvu ya Mungu, kambeba Mungu, kaibeba nguvu. Yeyote mwenye kuniamini na kufuata njia zote ninazozielekeza anaibeba nini?
Amina Baba.
Nguvu. Akiibeba nguvu, namwambia ipeleke kwa Malawi, anaipeleka. Akiibeba peleka Ulaya, anaipeleka. Anaipeleka, maana ameibeba ndani yake, iwe imejaa, kaibeba. Kwa ameibeba, anakwenda kuipeleka Marekani, anaipeleka Shinyanga, Morogoro, Tanga, Mbeya, Iringa, South Africa, wapi anaipeleka. Ameibeba, maana alimwamini aliyekabidhiwa nguvu na Mungu. Sio kwenda kusikwanza hiyo umekuwa kimwili jamani. Nguvu naamini. Ukimwamini aliyekabidhiwa unaibeba. Ndio maana pana nimejitahidi kuwatolea dhambi ili ikae ndani yenu nguvu ijae, ili muende mkae matajiri mabilionea. Huu si utajiri huu? Ile andiko tu utajiri tosha hivi. Kwamba wewe uliyebeba nuru unaambiwa nenda kupeleka. Si imeandikwa hivyo? Peleka. Uliyebeba nuru unaambiwa toka uangaze, nenda. Ukienda ile nuru itakuvutia tu watu watakuja kwa sababu ya kile kitu kilichoko ndani yako. Watakuja maelfu maelfu kufuata mwanga wako. Ule mwanga utakufanya wewe bilionea. Maana wale watu watakuletea, si imeandikwa, watakuletea dhahabu, watakuletea sadaka, watakuja, wataita hiki, wataita hiki, wataita tayari tajiri. Kwa sababu umeibeba nguvu ambayo ni mwanga, umeubeba, unaenda kuupeleka sehemu hii, ukiufikisha maelfu yanakuja, yanafuata ule mwanga.
Lazima fungu la kumi watoe, lazima zabibu wakupe, lazima, yani lazima wataleta kwako, maana wewe ndio umekabidhiwa.
Ni nani hawa warukao kama wingu na kama njiwa waendao madirishani kwao? Hakika yake visiwa vitaningojea na merikebi za Tarshishi kwanza, ili kuleta wana toka kutoka mbali.
Merikebu zote zitaleta watu. Ile mfano, yaani tunakwenda kuzoa. Tunakwenda kuzoa watu, yaani kama kumbikumbi wanaosubiria.
Asante.
Tunakwenda kuzoa. Watazoa, yaani ni kuzoa watu wanaokuja kwetu, tunazoa. Sio tena ile mpaka Zumaridi ni Mungu anakupinga. Hapingi. Hata huwezi kumwambia Zumaridi ni Mungu, atakiri mwenyewe, atakufuata tu.
Asante Baba.
Hii ya kuambia kwa shuhudia inaishia hapa. Watajishuhudia wenyewe tu na kuletana kwako. Kila mtoto wa Zumaridi atakayesikika yuko Malawi atafuatwa na Malawi nzima. Kila mtoto wa Zumaridi atakayesikika yuko wapi atafuatwa na jiji nzima. Kila ukichua jiji fulani litakufuata jiji lote. Usiona hapa maandiko. Watapanda mameli, watakufuata ulipo. Watakufuata kupitia matukio yanayokwenda kuonekana katika uso wa dunia. Jina la Yesu linakwenda kupotea duniani kote, linapotea.
Amen.
Hey, wewe utamchezea Mungu wewe? Ainuliwe mfalme Zumaridi.
Amina.
Apewe sifa mtawala. Apewe sifa mkombozi.
Amen.
Yote haya ambayo nimesema yasikilize kwa makini. Yafuate. Yafuate, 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 yafuate. Mungu amesharudi, yafuate. Mungu amesharudi. Unamsubiri Mungu gani sasa? Kama watu wagonjwa wanapona unawaona kwa jina la Zumaridi. Na unaona kwa macho yako unamsubiri Yesu, Yesu. Sema mimi na watumishi wa Baba.
Amen.
Songa mbele. Jitengeni na uovu, nuru iwazukie. Jitengeni. Hizi sherehe zote zinazofanyika zinakujaga na vitu vikubwa. Hiyo ni kalamu. Hiyo ni kalamu. Inakuja na kitu cha kimungu unapewa, ambacho baadaye ndio unakuja kuwa kama hii ni somo hili. Sasa vile ambavyo unapewa, unaanza kufundishwa kuacha dhambi ili vije vionekane. Kama utaing'ang'ania dhambi, utamuona rafiki yako anatembea na Zumaridi kwa kiasi kikubwa, wewe umeshindwa. Utamuona mwenzako amekusanya umati wa watu, wewe umeshindwa. Dhambi ulitanguliza kutaka kumsikia Baba anachosema. Dhambi ni giza, dhambi ni giza, dhambi inamtenga binadamu na Mungu. Kusudi la Mungu haliwezi kutendeka kama umejaa dhambi. Sheria ya Mungu ukiifuata utamuona Mungu. Atakufanya kuwa wa ajabu, anakufanya. Mimi mpaka leo Mungu ameshanifanya, yaani amenifanya kuwa mtu wa ajabu, kanifanya. Watu wanajua mimi ni bilionea, hata mimi sio bilionea hata. Lakini Mungu amenificha. Ubilionea wangu kutoka, ukijiangalia wewe mimi ni bilionea. Ukiwa wewe bilionea basi mimi ni bilionea. Ukiwa wewe ni bilionea basi mimi sina sehemu ya kutafuta hela. Ukiwa wewe ni bilionea uliyekaa basi mimi ni bilionea. Aliona maono ya watumishi wa Mungu lakini ni mgeni. Hapa hapa alimuona Michael Jackson. Hapa hapa huyu mke wa Yohana Magari. Aliona watu wengi kama mchanga. Kama mchanga, na hiyo ni binti ambaye ni mgeni. Hapa na mwezi mmoja tu hapa kanisani. Lakini aliona maono. Akamuona Michael, akamuona Kanumba, akaona watu wamejaa. Ndio mambo tusimulie ulichokiona. Utasema kama unaweza kusema uongo hapa kanisani.
Ninayo kila sababu ya kumshukuru baba yangu Zumaridi kwa sababu ilikuwa ni siku moja nilikuwa nimelala nikaona, yani nikaota ndoto ambayo yani ilikuwa yani naona yani kama vile nilimuona baba huyu Alafu nikaona pamoja na Steven Kanumba pamoja na Michael Jackson.
Ndoto.
Alafu tulikuwa kwenye nani, kwenye sherehe kubwa kabisa. Tulikuwa kwenye, na mimi nikiwemo jumla humo. Na mimi nilikuwemo kwenye kundi hilo. Watumishi wa Mungu kwa kweli niliona, yani Michael Jackson walikuwa wanacheza sana. Niliwaona walikuwa wengi sana watu. Na mimi nilikuwemo.
Usijitoe. Wewe kweli.
Picha hicho tu.
Wao watu walikuwa wengi sana.
Walikuwa wengi.
Sasa
Hapo tulikuwa ni sherehe.
atukuzwe mfalme. Sasa unaona huyu ni mgeni, lakini Mungu ameweza kumpelekea kitu kama hicho kuonyesha. Tulishazoea Janet akiongea hapa, tumeshazoea Mama Mariam akiongea, tumeshazoea nani akiongea, Mama Kanoli, wale ambao wanafahamika chumba cha asili. Sasa huyu ni mgeni, ana mwezi huu kanisani, lakini ona alichokiona kina uhalisia mkubwa. Na wewe ukawa unacheza.
Ndio.
Mtumishi, mbona sauti nzuri sana, unaimba kwa?
Napenda kuimba sana. Yeye nitakutumikia kwa uimbaji.
Amina. Vipi
Kwaya Zumaridi mtanipokea. Zumaridi kwaya. Endelea kunipokea.
Nimeidi kwaya. Vipi?
Ainuliwe mfalme Zumaridi.
Amina baba.
Ainuliwe mfalme Zumaridi.
Amen. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, mambo kama haya sasa. Mtoto binti mgeni, lakini Mungu amempelekea kitu kama hicho kumfunulia. Tuache mabaya. Tuache mabaya. Dhambi haina faida. Faida yake ni jehanamu ya milele, ndio faida ya dhambi. Faida ya dhambi ni kuzimu. Faida ya dhambi ni jehanamu, ndio faida ya dhambi. Dhambi haina faida. Hebu ikimbieni dhambi ili nuru ikapate kuangaza. Tukatege kumbi kumbi duniani, tukazitege. Dunia nzima tulio na kweli ya Mungu ni Zumaridi. Sasa wale watu kwa kishaitambua kweli ya Mungu atende miujiza mikubwa kama hii, tutazoa watu. Yaani watu watakuwa ni wakuzoa. Yaani mpaka wewe unasema jamani imetosha. Utawakimbia watu. Kwa sababu hakuna kitu kama hiki ulimwenguni kote. Hapo kije kitokee duniani kote hakipo. Hapo kwa watu ambao ni watu ambao ni watu wanaopendwa mpaka leo wanapendwa, mpaka leo wanathaminiwa, mpaka leo wanaenziwa, mpaka leo wanatukuzwa. Leo waje watokee. Hebu angalia vipenzi vyao sasa. Utaipeleka wapi wewe? Mungu ana hatua. Amen. Mungu ana nini? Ana hatua. Hatua huko anakurekebisha. Maana wewe ndiye anategemea wewe ukatende kazi kule, ukazae wale kule, tunatakiwa watukubali, kisha kishatupokea tuwazae. Tukisha wazaa na wenyewe na kwenda kupokelewa wanaenda kuzaa. Hapo ndipo Mungu anaenea. Na timia wimbo hivi, mataifa yote yatakusanyika mbele Kozuma. Oh, akiba oh,
Yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews